Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Inshallah tunaendelea na darsa yetu ya masala matatu ambayo inaleta ikhtilafu kati ya maulama na kwa Waislamu kwa jumla. Suala la kwanza kabisa ni khalqu Qur'an, na tumeshaeleza kwa uwazi. Halafu masala ya ruya, kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile tulieleza kwa ufupi, na leo inshallah tutaanza masala ya al-khulud. Haya mambo matatu yanaleta mgongano kati ya Waislamu. Wengine wanasema masala matatu haya kama khalqul Qur'an, Qur'an makhluq au si makhluq, au wanaisema makhluq, ni wana hoja na tushatoa hoja zao kwa ufupi. Na wanaisema hii Qur'an si makhluq, sema kweli hoja wanayo, lakini ni dhaifu. Na zote tunazungumza, inatakiwa Waislamu washirikiane katika masaili yoyote vile ya kidini, wasianze kugombana na kuzuzana na kukhtalifiana. Ni jambo ambayo itatuletea udhaifu mkubwa sana. Ya pili tukazungumza ru'yatullah subhanahu wa ta'ala. Je, Mwenyezi Mungu ataonekana kwa jicho huko akhera? Tukaizungumza na tukamalizia jana hili suala. Na leo inshallah tutaanzia masala ya al-khulud wal-kabair. Maana al-khulud ni kudumu milele huko peponi au kudumu milele motoni. Wengine wanasema, Waislamu wengine wanasema hakuna katika moto hawatadumu milele, wataadhibiwa kwa kadri ya makosa yao, halafu watatolewa, wataingia peponi. Dalili hii hakuna katika Qur'an wala sunna ya Mtume, lakini dalili iko wazi wazi na hoja kwamba mtu akiingia motoni hatoki na akiingia peponi pia hatoki. Sasa hawa wanaisema kwamba watatoka baada ya kuadhibiwa, watatoka, hawajajitosheleza wakasimama pale pale, bali sasa wanaokosoa wenzi wao wanaosema kwamba hawatatoka. Hii suala inshallah katika durusi zetu tutaiweka wazi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ili pasiwe na mzozo kati ya Waislamu. Waislamu inatakiwa wawe na umoja na masikilizano, na hata mtu akiwa anaatakid aqida kinyume na Muislamu wenzake, siku zote tunasema wakae pahali pamoja, wajadiliane kwa njia ya usalama na amani, ili ijulikane haki anaye nani. Leo inshallah tutaingia hii maana ya al-khulud, hasa al-khulud nini maana yake? Ama al-khulud fa huwa al-baqa'u ad-daim. Maana ya al-khulud ni kubakia maisha, kubakia milele. Ikiwa peponi utabakia milele, ikiwa motoni utabakia milele. Hii akida hii kusema kweli, kama tutakavyosoma huku mbele Katika ayati za Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia na kutumia akili. Utakuta dalili hii, hoja hii, mbona ina ushahidi mkubwa. Qala sahibu lisan, sahibu lisan ni mtungaji wa lugha ya Kiarabu ambayo Lisan al-Arab ni mujalladat kubwa, na wanakimbilia watu kwenye kujua Kiarabu katika hii kitabu cha Lisan al-Arab ni kubwa sana. Sasa huyu Lisan al-Arab anasema al-khuld dawamu al-baqa, maana al-khuld ni kubakia moja kwa moja, fi darin la yakhruju minha, katika sehemu ambaye hatoki kabisa. Ndiyo maana ya al-khuld, kuingia mahala hatoki. Sasa inabakia ile muda, ni muda gani? Inshallah tuona huko mbele. Khalada yakhlidu khuldan wa khuludan baqiya wa aqama, kabakia moja kwa moja. Ndiyo maana Lisan al-Arab wanasema hivi. Kwanza tujue khulud nini maana yake. Ya Abdullah, karibu. Waqad akhlada Allahu ahla dari al-khuldi fiha wa khaladahum. Allah subhanahu wa ta'ala kaweka maisha ya kudumu watu wa akhira na akawaweka wa kudumu moja kwa moja katika dar al-akhira, maana yake katika makazi ya akhira. Makazi ya akhira ikiwa peponi au motoni, lakini wote watadumu. Inafahamika. Wa minhu qawluhu ta'ala, hii haya alizungumza nani? Lisan al-Arab. Lisan al-Arab juzu ya pili sahifa 1225. Akitaka mtu kwenda kuitazama aitazama, angalie maana ya al-khulud ni. Na ushahidi wa kudumu katika Qur'an, katika surat al-Anbiya aya 34. Aitazame aya 34, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surat al-Anbiya, wama ja'alna libasharin min qablik. Aya hii ilishuka baada ya kumtia mazonge sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuona kero kwamba Mtume kaja na dini mpya ambayo wao hawakurithi dini hiyo. Basi kila wakiingia kwa hoja na dalili na nini huwa nashindwa sana. Alafu basi wakasema sisi huyu hatumwezi Muhammad, sisi hatumwezi. Wakasema shair huyu, maanake ni mshairi, mshairi mwenye kubopea katika mashairi, kwa sababu haya mashairi yenyewe wao kuzoea kwao hajawazoea mashairi ile njia ile fan ile ya Kiqur'ani hawanayo wala hawawezi wanayo, haiwezekani kabisa. Au ni wasomi vile vile ni Arab, maanake wamezama katika lugha ya Kiarabu na katika fani ya balagha na mantiq na bayani, wanaingia katika hizo ulum, kunafahamu barabara Sawa sawa. Lakini sasa watungaji wa mashairi, na wakati ule ulikuwa kuna ushindani wa kutunga mashairi, lakini kila ukitazama aya zikishuka, hii si nathr, nathr si nathr, sha'r si sha'r, ni namna gani hii? Maana yake muujiza iliyopo ndani ya Qur'an. Wameshinda, wakasema sha'ru natarabbasu bihi raiba almanun, huyu ni mshairi wa hatari, hatumwezi, lakini natarabbasu bihi raiba almanun, tungoje afe tu basi, hakuna jambo lingine, tungoje afe tu, lakini katika uhai wake hatumwezi. Sasa hizi hoja hizi ndio walikuwa wanategemea sana, wanangojea kufa tu yeye, na kila mmoja na mtamanie afe. Na mtu yoyote jamani, hili ni jambo ambalo la kawaida tangu zamani. Mtu yoyote ikiwa ni mtu ambayo hamsikilizani na mnataraji kitu kwake, ikiwa nataraji kitu kwake au itoke kitu kile alichonacho, unafahamu, basi ikiwa humwezi, basi we kazi yako mnapana habari, bwana atakufa. Kisikia kidogo maradhi, habari inatoka nje, unapata habari, sijapata habari, bwana fulani anaumwa. Anaumwa kweli, si kweli? Mpaka katika familia hivi, katika familia mzee akiwa na kitu tharwa ya mali hivi, na wale watu wabaya mno, kile kizazi, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atanusuru, basi huwa anategemea ataka yule baba afa warithi kile kitu tunacho, na wanapeana habari, vipi hali, ikiwa hata ikiwa nje, ikiwa wapi, vipi hali ya mzee, ambia mzee bwana bado hali yake mzuri, mzuri, haumi yani. Siku atakayepata kapata kitu malaria kidogo tu au nini, basi wanapeana bushara kwamba hali yake sasa hivi si nzuri. Sasa naanza wanafanya hesabu pale pale, wanafanya hesabu, unajua kitu fulani cha kwangu, kitu fulani cha kwako, nini na nini, vitu kama hivi. Na hili jambo si jambo la ajabu, hata ikiwa kiongozi katika nchi mahala, ikiwa hakuridhika wananchi na uongozi wake, basi kila wakati wanatarajia nini? Wanatarajia kufa tu, kwa sababu hawana uwezo. Na hawa vile vile Waarabu wakati huo hawakuwa na uwezo ya fani yoyote katika lugha, nyendo, akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahma alionayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila wakitaka kuiga wanashindwa, isipokuwa wale waliojisalim wakaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ndio hawatamani kabisa Mtume kupatwa na jambo lolote lile, ni kinyume na watu wengine. Inafahamika. Kwa hivyo wama ja'alna, ikaja jawabu sasa kutokana na haya matarajio yao kwamba wao wanamtarajia nini? Kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaja jawabu kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala kuwaambiwa wale, wama ja'alna libasharin min qablik, hatukumjaalia kiumbe chochote kabla yako ya Muhammad. Hao wanakutarajia wewe kufa, basi kifo ni jambo la kawaida, hakuna mtu alio. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld. Hapa maksudi yetu nini? Al-khuld. Nini maana al-khuld? Watu wa hii maulama walipambana kutaka kujua maana ya al-khuld ni nini. Sasa dalili katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaweka wazi kwamba wama ja'alna libasharin min qablik, hatukujalia kiumbe chochote kabla yako ya Muhammad. Al-khuld ni kudumu, muda mrefu hapa duniani. Wote waliopita mitume na watu waliokuwa wafalme, watu aina mbalimbali, hatukuwa hapa al-khuld, maanake kudumu maisha, hatukuwa jalia hivyo min qabli, kabla yako wewe. Afa in mitta, hii ndio matarajio yao sasa. Afa in mitta, ukifa wewe ya Muhammad, fahumul khalidun, watakuwa wao ndio wataishi milele. Hivyo unakutamania wewe kufa, ukishakufa wewe basi wao wataishi milele? Hapana, hawataishi milele. Maksudi yetu sisi hii neno la al-khuld, ushahidi wa al-khuld. Nini maana ya al-khuld? Al-khuld ni kudumu milele. وكلام صاحب اللسان يدل على أن الخلد موضوع لغة. صاحب اللسان huyu mtaalamu wa lugha anatuonesha wazi na tufahamisha anna al-khuld mawdhu' lughatan, hii imewekwa kwamba ni lugha lidawamu al-abadi, ni kudumu milele. Maana ya al-khuld ni kudumu milele. Hii ndiyo wataalamu wa lugha, ni kudumu milele. Sasa inakuja suala hapa, je, udumaji wa milele ikiwa haina kiwango maalum, si itakuja kufananisha na kudumu kwa Mwenyezi Mungu? Ndio hapa panapokuja khilafu. Nafahamu hii neno la al-khuld ikiwa haina kiwango maalum au wakati maalum, haitakuwa unafananisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah itakuja majibu yake. Wako maulama waliozama katika lugha wanafuatiliza hii suala. Sasa jawabu yake itakuja vipi? Inshallah huku mbele tutafahamu. Na hii ya kudumu milele moja kwa moja, wa madhhab Zamakhshari, Imam Zamakhshari ndiyo madhhabi yake, wa Ibn Atiya na Imam Ibn Atiya mashhur, wanajulikana wanajulikana hao. Imam Zamakhshari anajulikana, Ibn Atiya anajulikana, wal-Qurtubi, wote hao maaima wanajulikana, Hao wanajulikana. Washaukani na Imam Shaukani vile vile min almufassirin, hawa wataalamu wa tafsir wa Qur'an, hawa wanajulikana duniani. Hata ukienda hapa Kariakoo mujalladat namna hii wanajulikana. Basi wamekubaliana na suala hii kwamba hii al-khuld ni maisha ya milele. وانتصر له أتم الانتصار العلامة البطاشي رحمه الله تعالى. Huyu katika wasomi wakubwa al-Imam al-Batashi anajulikana huko Oman. Huyu ni msomi hali ya juu naye katika fani mbalimbali. Huyu bwana alaihi wa istimalu al-khulud fi al-makth at-tawil كقول لبيد في معلقته، kwamba al-khulud maanake al-makth al-ba'id, moja kwa moja kudumu maisha ya urefu sana, haina maanake kiwango, ni kudumu moja kwa moja. Ikiwa peponi ni kudumu moja kwa moja, na ikiwa motoni kudumu moja kwa moja.
وذهب الفخر الرازي وأبو حيان وأبو السعود وقطب الأئمة إلى أنه موضوع للمكث الطويل مع قطع النظر عن دوامه أو انقطاعه. Kutokana na mchimbuko hili neno la al-khuludi, hasa huyu al-Fakhr al-Razi ni katika maimamu wa tafsir, anajulikana vile vile ni mashhur wa Abu Hayyan, na huyu Abu Hayyan wa Abu Suud na Abu Suud, hao wote ni katika wanategemewa sana na Ahli Sunna wal Jamaa, au maimamu watatu Fakhr Razi, Abu Hayyan wa Abu Suud na wa Qutb al-Aimma. Qutb al-Aimma katika maulama wa Kibadhi, Muhammad bin Yusuf al-Faishi, mtu wa al-Maghrib, mtu wa Aljazair. Hao wameungana nini muungano kwao na kufahamu kwao ila annahu mawdu'un lilmakth tawil, namewekwa ni kudumu maisha marefu ya kudumu. Ile kudumu kwake katika nadharia binadamu hakuna ma qat'a an-nadhar an dawamihi au inqita'ihi, ni kukata kabisa mtazamo wa kukatika, haina kukatika moja kwa moja. An dawamihi au inqita'ihi ni kudumu, haina kukatika. Fahuwa ind haulai min bab almushtarak alladhi yata'ayyan ma yuradu bihi بالقرينة الدالة عليه. Wao walipitia hawa walipitia maimamu hao tuliowataja, asema ni katika neno la mushtarak. Neno la mushtarak watu wanaisema kwamba ina inqati, ina muda maalum au haina muda maalum. Hii yote kila mmoja na ufahamu wake. Ufahamu watu wengine kwamba munqati ndio ufahamu wao, na watu wengine wanasema haina inqita, ni moja kwa moja. Hivyo ndivyo ilivyo, tutaona huku inshallah huko mbele, kutokana na ayati za Qur'an. Pahali pa kukimbilia ni Qur'an. Nafahamu? Lakini kuna qara'in kama tulivyotaja juzi. Kuna qara'in. Qarina ni kitu muhimu sana ufahamu qarina. Ukitaka kujua kitu, changanyikiwa na kitu, uitazame qara'in inakusudiwa nini. Inafahamika? Unataja kitu kenye mashirikiano, kitu kina shirikiano. Na siku zote tunatoa mfano hii aina katika njia mbalimbali. Mfano mbuzi. Mbuzi kukunia nazi na mbuzi nyama, au sio Sheikh Lazim? Sasa utajuaje? Utaje tu mbuzi, unaweza kujua mbuzi gani? Zile qarain zile ndio inayofahamisha wewe. Kumfunge mbuzi au mnyonyeshe maji mbuzi, zile ni qarain. Hapa ishajulikana kama unakusudia yule nyama. Kwa hivyo huulizi tena. Lakini ukisema mbuzi utashangaa, mbuzi gani sasa? Sasa na hii al-khuld vile vile ina qarain, unakusudia nini al-khuld? Ni kudumu au asli al-khuld la yanqati, hamna dalili ya kukatika. Ushafahamu? Hii ni nini? Hii ni tawdih ya maana khuld, baada hajazama katika mambo huku ya itakuja. Je, watu wa motoni watatoka hawatoki? Ushafahamu? Huku ndio sasa sisi tunafahamisha kabla ya kuingia ni khuld ni kitu gani, khulud nini, unafahamika. Na iqtiranihi bil abad, kuna qarain inafahamisha kwamba kitu hii khulud hapa tulikusudia kwamba ni abad moja kwa moja, kwa kaulihi ta'ala, kwa kusema Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Fil ladhina amanu wa amilu salihat, dalili ya watu waliamini wakafanya mema. Mtu hapa maisha hapa duniani ukaishi na ukafanya mema, ukaamini, baada ya kuamini ukafanya kazi ile imani yako, sio kuamini na ikawa hufanyia kazi. Hai, ukaamini kama unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, unamwamini mtume, unaamini Qur'an, kila kitu maana yake wewe unaamini, lakini sasa uifanyie kazi, usali husali, utoa zaka hutoi zaka na mambo mengine, sasa imani yako haitakupa kitu. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura hii, anasema kwa watu ambao waliamini wakafanya mema, jazaohum inda rabbihim, watapata malipo kwa Mola wao. Malipo gani? Jannat adn, ni pepo ya Adn. Kwa sababu katika pepo saba ni moja ni Adn, jina la pepo hizi Adn, moja katika majina saba ya pepo. Tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake mito namna kwa namna. Hapa tunakusudia nini? Khalidina fiha abada, watadumu maisha milele. Khalidina fiha abada, watadumu ndani ya pepo hii, unafahamu, abada, moja kwa moja katika sura al-Bayyina. Wa qawluhu, na kusema kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa man ya'si Allah wa rasulahu, na yeyote mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu na mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna lahu nara jahannam, ataingizwa katika moto wa jahannam, khalidina fiha abada, watadumu hapa milele. Sijui unafahamika nini mizania ya hapa, kipimo cha hapa ni nini? Ukitazama ukitazama jazaahum inda rabbihim jannati adn tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, watadumu milele. Kwanza al-khulud tushajua au hatujajua? Khulud tushajua. Hawa watu walioamini wakafanya mema wataingizwa wapi? Khalidina fiha abada. Waman ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada. Unaona mizania inapatikana. Ikiwa unataka kuwatoa watu motoni, una akida kama watatoka watu motoni, watakuwa na muda maalum pale katika moto, halafu watatoka pia na watu walioamini na kafanya mema wanaingizwa peponi, vile vile wafanyie mpango wa kutoka, kwa sababu sigha muwazana, vipimo inakuja vile vile. Khalidina fiha abada kwa watu wa nani? Watu wa peponi. Na khalidina fiha abada ni watu ambaye walimaasi Allah na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa vipimo hii hebu niambie Sheikh Rashid, wapi pa kutoka hapa ya kuwatoa watu wa motoni hapa? Bado si ushahidi huu, tutakwenda nayo hii darsa, tunakwenda nayo hii, ni mwanzo tu, hii ni mwanzo. Hii katika Surat Al-Bayyina na hii katika Surat Al-Jinn aya 23. Waman ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada, watadumu hapa milele. Wama yustafadu min al-ahadith as-sahiha as-sariha fi khulud ahli ad-darain fihima, na vile vile kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo huko kama tutakavyoona huko mbele inshallah utakuta na mizania vile vile. Wajmaa al-umma, na umma wamekubaliana na hili swala, illa man ya'tad bidhalik, isipokuwa watu wengine ambayo wana ala adami fanaihima. Hiyo inshallah tutaja huko mbele. Wa haulai nadharu ila itlaq al-khulud ala al-makth al-munqati' fi kalam al-arab, na wako watu wengine wanasema kwamba maana ya al-khulud ni ina muda maalum inakatika. Naam, wako wengine wanasema, lakini hizi hoja hizi inshallah tutaona huko mbele. Hao watu wanasema kwamba al-khulud kuna muda maalum inanqata. Tayib, hai, ukitazama hao wanaisema hivi kwamba hii al-khulud ni munqata, au sio? Inakatika. Sasa kwa nini mnawakatisha au kwa upande wa watu wa motoni? Kwa nini huku msiwakatishe? Na ayati za Qur'an utakuta kuna huwezi kukuta aya ya Qur'an ambaye haina mizania kati ya huko na huko. Inafahamika vizuri ha?
Naam.
وهؤلاء نظروا إلى إطلاق الخلود إلى المكث المنقطع في كلام العرب. Katika maneno ya Kiarabu, asema maneno ya Waarabu, asema الخلود iko maanake munqata. وأن الحقيقة هي الأصل في الاستعمال، لكن حقيقة خاصة ni kuchukulia mahala pa asli, kimbilia mahala pa asli ya asli khasa haina inqitaa, sawa ikiwa hapa itakuja suala hapa inshallah itatolewa dalili. Sasa je, ikiwa haina inqitaa, si unaipeleka sifa kwa Mwenyezi Mungu? Maana yake Mwenyezi Mungu ana sifa ay inqati, au sio? Na ikiwa hii al-khulud unafahamu utakwenda bila inqitaa vile vile haitakuja fanana. Hapa ndivyo kivumbi unapo
Ile sifa tunakisa
ushafahamu. Hapa ndipo kuna mapambano yanakuja inshallah huku mbele, lakini kwa mukhtasar suala kama hii. وحمل العلامة البطاشي ما جاء في الشعر العربي من إطلاق وصف الخلود على الجمادات ذات العمر المديد. Hii suala Sheikh al-Battashi huyu kaiweka wazi kabisa hili suala na kapambana nalo Na ukitazama njia iliyopita wote kawameza hao watu ambayo wanaisema kwamba al-khulud ni munqati kama takavyo. Hii ndiyo mwanzo wa kuingia katika al-khulud. Halafu ndiyo inshallah tutaendelea na alfasli ya mwanzo kabisa fi ikhtilaf an-nas fi khulud al-janna wan-nar, kukhtalifiana watu katika maisha ya pepo au maisha ya moto, motoni maana yake. Kwa hivyo nazidi kusisitiza sana hili suala kwamba asije mtu akatupa tu ikatoka tu kwamba huyu anayesema hivi ni kafir. Hili ndio jambo la hatari, sijui unifahamika, kwa sababu wana ushahidi wao, tena ushahidi mkali. Na halafu wewe unayesema hivi ukiambia nenda ukaambia mimi siendi, mimi na ni hivi tu. Ndio ile mithali anasema anzul awtar, ndio hivyo hivyo masail kama haya. Naam, wakati. Wa alaikum salam.
Shekhe, nilikuwa